Moja kati ya matukio mengi sana ambayo sasa hivi yako kwenye mitandao ya kijamii na matukio ambayo watu wengi wanafuatilia ni kulingana na story zilizoweza kutolewa kuhusiana na penzi la Harmonize pamoja na Briana. Ni moja kati ya couple ambayo kwa sasa hivi ndio couple ambayo inatutia hamsha hamsha. Unajua kuna zile couple ukiangalia unasema hii couple hii mbona kama wamezidi kuwa moto. Na haya yameonekana baada ya mambo mengi sana ambayo yanaendelea katika hii relationship ya Harmonize pamoja na Briana. Ni baada ya wao kuweza kupakia picha hizi kwa pamoja, ambako Harmonize kama kawaida yake alivyofundi huwa anaendelea kuwadekeza watoto wa kike. Yaani huwa achoki. Harmonize akidate na mwanamke basi huwa anamdekeza kwa namna ambayo yeye anaweza. Yaani anajitahidi kuhakikisha kwamba anamdekeza mwanamke. Yes, so Briana alimwambia Harmonize so strong. Harmonize akaja akacomment akaweka kimoji kile cha kuendelea kupambana, akaweka kimoji cha kopa kopa, huku Briana akiwa ameweka hicho, afu akaweka kimoji cha kutamani, afu akaweka vimoji vya makopa, lakini na kile kimoji cha kuonyesha kwamba always you're so strong. So amemsifia mpenzi wake. Ni vitu vya kawaida kusifiana katika mahusiano, na pale ambako unapata mtu ambaye mnaendana, mmekuwa kama friends, mnafanya vitu vingi, yani inakuwa somehow inakuwa ina sound poa, inakuwa ni kitu kizuri. Sasa ndio Briana akaamua kumsifia mpenzi wake. Briana anazidi kuonyesha mapenzi kwa namna gani ambavyo ni ya moto. Mapenzi haya ya moto kati ya mahusiano haya ya Briana pamoja na Harmonize, ambako haya yanayofanyika kwa Briana tuliyaona kwa Kajala, lakini utofauti ni kwamba tu haijawa haraka sana kwa Harmonize kwenda kutengeneza tattoo ya Briana. Hapo tu ndo utofauti tukaona kati ya Briana na Harmonize na Kajala na Harmonize. So imekuwa kwa tofauti, yeye hajaenda kutengeneza tattoo ambako tunaona kabisa hichi kitu ni cha kitofauti, na watu wamesema kabisa usije ukafanya hivyo. Yes, kwa sababu ukifanya hivyo hii itakuwa ni hatari, maana huwezi jua nini kitatokea tena. Msije mkachorana tattoo mkakimbilia kuchorana tattoo afu mkaja kuachana. Lakini haya mapenzi watu wengi wamesema ya kwamba hayawezi yakafika mbali, mapenzi ya Briana pamoja na Harmonize, na ni kutokana na watabiri mbalimbali wa nyota, ndivyo ambavyo wamezungumza. Hatujajua wameangalia nini, lakini kwani what's popping mpaka watu wanadumu kwenye mahusiano. Harmonize amesema kabisa ya kwamba atadumu kwenye mahusiano na yatakuwa ni mahusiano yake ya mwisho, na amepata kind of man ambaye alikuwa anamtaka kwa siku nyingi again. So kiukweli tumeona mambo mengi ambayo ameweza kuyasema, tumesoma, tumeshuhudia na tunazidi kushuhudia, na tunaona kwa namna gani ambavyo ili penzi sio la moto sana kama lilivyokuwa la Kajala na Harmonize. Unajua lile la Kajala na Harmonize ilikuwa kila siku tukio, kila siku bata, kila siku tukio, kila siku bata. Lakini kwa Briana imekuwa ni tofauti. Amekuwa ni mmoja kati ya mwanamke ambaye anafanya naye harakati nyingi sana, lakini sio kwa upande wa kula bata. Zimekuwa ni harakati za kutafuta maisha. Imekuwa ni moja kati ya mwanamke ambaye ameingia naye kwenye mahusiano kwa muda mchache na akapata madili kwa muda mchache. Tunasema amekuja na blessed zake. Queen huyu amekuja na bless zake kwa Harmonize, na ndio maana tukaona jinsi gani ambavyo anazidi sasa kufanya Harmonize aweze kufika mahali fulani, lakini pia akamtafutia na meneja kwa upande wa kimataifa yule bidada wa kizungu, na sisi tumemuona na wanatembea wote. Hata katika ile show ambayo ilikuwepo tuliona ni kwa namna gani ambavyo aliweza kumsaidia kwa namna moja ama nyingine, lakini tuliona walikuwa wameambatana sambamba, alikuwa yuko Briana, yuko huyo meneja, mambo almost tulikuwa tunaona ni kwa namna gani ambavyo yalikuwa yanakuwa. So sisi tunasema tuko proud na tuko proud na yote haya ambayo yanaendelea kwa Harmonize kutufanyia sisi kama mafans, lakini pia anavyojitahidi kujikita kufanya mambo mengi kwa ajili ya mafans wake, kwa ajili pia ya muziki wake, na hasahau kabisa sasa hivi muziki. Yani hajanoga sana kwenye mapenzi akasahau muziki, lakini sisi tunaona kwa namna gani ambavyo mapenzi linazidi kutaradadi na halijawa la moto sana, limekuwa ni penzi fulani hivi kama lile la Sara. So tunaweza tukawishi linaweza likafika sehemu fulani, kwa sababu tunajua hawa watoto wa kizungu bwana wenye asili hizi huwa hawana moto sana kama wabongo, kwa sababu wabongo ni wa moto alafu moto unawaishia katikati, then unakuta watu wanakuwa na drop, watu wanaachana, watu wanalizana kwa sababu waliapania mapenzi. Lakini haya ni ya pole pole, alafu yana principle. Ndio maana umeona kuna vitu ambavyo hawajavifanya mpaka wakati utakapofika sahihi. Mimi ni DJ Dodo, subscribe to YouTube channel notification. Bye bye.